Kwa nini nyinyi mnachekelea vitu kama hivi? Kwa nini nyinyi mnasapoti mambo kama haya? Hivi nyinyi mnadhani kwamba hii ni taa? Mnamtii Allah katika matendo haya? Mnamuadhimisha mtume kwenye matendo haya?
Allahu almusta'an. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadyi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala: qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati ad-dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma al-qiyamati wazna. Hii aya iliyopo katika suratu Al-Kahfi aya 103 mpaka 105. Aya hizi Allah Jalla wa Ala anatuzindua kuhusiana na kudhibiti matendo yetu na kutuzindua pia kwamba si kila mwenye kutenda atakwenda kupata thawabu. Kuna baadhi ya watu watatenda matendo wenyewe wanayahesabu ni mema na wanataraji juu ya matendo hayo, lakini Allah tabaraka wa taala amejalia watu hao katika akhsarina a'mala. Allah katika aya hii anasema, qul, sema ewe Muhammad, waambie watu wako, hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, je, sikuambieni juu ya watu ambao wana hasara katika matendo waliyotenda? Jawabu hilo akalitoa mwenyewe Allah kwa kusema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, hawa ni wale watu ambao yamepotea matendo yao katika maisha haya ya dunia, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, hali ya kuwa wao wenyewe wanadhani kuwa wanafanya matendo mazuri, wanafanya uzuri katika matendo. Ulaika, watu hawa ni watu ambao kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, wao walikufuru aya za Allah tabaraka wa taala, wakakufuru na kukataa ile siku ambayo atakwenda kukutana naye Allah jalla wa ala. Fahabitat a'maluhum, kutokana na itikadi hizi mbili mbovu za kumkufuru Allah na kukanusha kwenda kukutana na Allah jalla wa ala siku ya Kiyama, zikapelekea matendo yao yawe ni mahbuta, matendo yameharibiwa. Ulaika alladhina habitat a'maluhum, hao ni watu ambao matendo yao yameporomoka, hayana malipo mbele ya Allah jalla wa ala, pamoja na dhahir Kuonekana wamefanya matendo mema, lakini hakika yake matendo yale waliyofanya hayatakuwa na thawabu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Fala nuqimu lahum yauma alqiyamati wazna, hawa hatutawapa uzani wowote siku ya Kiyama wa kuwanufaisha. Mizani yao itakuwa ni mizani ya hasara na wala haitakuwa mizani ya faida. Qala ahlul ilm, wanasema wanazuoni wa hususan ulamau tafsir, wanasema wa aslu lmahkumina bilkhasarati hum kuffaru walmushrikin, hum kuffaru walmushrikun, asili ya wale ambao wamehukumiwa na hii aya, ambao wao ni katika watu wenye hasara katika matendo yao, kiasili kabisa hao ni makafiri na washirikina. Lakin baadhi ulama min alsahabati wa man ba'dahum, kuna baadhi ya wanawazuoni miongoni mwa masahaba na wale waliokuja baada yao, hamalu alaihim ghairahum, wameichukulia aya hii wakawaingiza na wengineo kinyume na makafiri, kinyume na washirikina. Yani akhsaruna al-a'mal, sio makafiri na washirikina peke yao. Wa alhaqu bihim man siwahum mimman kana fi ma'nahu, wanawazuoni wa tafsiri na wanawazuoni wengine kwa ujumla wakawaambatanisha pamoja na hao wale ambao sio katika hao makafiri na washirikina, lakini wao wapo na matendo kama vile matendo ya makafiri na washirikina. Wayarjiuna fil jumlati ila thalathat asnaf, watu ambao ni akhsaruna a'malan wanarejea, ukiangalia kiutafiti, wanarejea katika makundi makuu matatu. Wakataja ahlul ilmi as-sinfu al-awwal, kundi la kwanza, al-kuffaru billahi wal yawmil akhir, ni wale wenye kumkufuru Allah tabaraka wa taala na wale wenye kukufuru uwepo wa siku ya mwisho, kama walivyotajwa kwa uwazi kabisa katika hii aya, alladhina kafaru biliqai rabbihim, ni wale ambao wamekufuru na wakakataa siku ya kukutana na Mola wao, kwa maana siku ya Kiyama. Sasa hawa wametajwa kwa uwazi kabisa katika hii aya. Hawa ni kundi la kwanza, wamemkufuru Allah tabaraka wa taala na yale yote yanayoambatana na kufuru billah, kama vile kufuru bil malaika, kufuru bil kitabi, kufuru bin nabiyin, yale yote yanayoambatana na imani, hawa wamekufuru, wamekataa. Hili ni kundi la kwanza. Asinfu thani, ama kundi la pili, ahlu ta'wil alfasid alladhina akhbara Allahu alayhim biqawli, hawa ni wale ambao wanadai kwa dhahiri wameamini kitabu, lakini muamala wao na hicho kitabu ni sawasawa na wale waliokufuru kitabu, kwa sababu kitabu kama kitabu, kinachoangaliwa katika kile kitabu ni yale maktubu, yale maandishi, kile kilichoandikwa, ule ujumbe uliobebwa na yale maandishi ndicho kinacho hukumu. Sasa mtu kusema mimi nimeamini kitabu cha Allah Qur'an, nimeamini hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuna aya hata moja ila wewe unaikondoa maana yake, unakondoa muradi wake, unakondoa muradi wa Allah, unakondoa muradi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imani yako kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam iko wapi sasa? Kwa hiyo wale ambao wana ta'wil alfasid katika kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawa wanapewa nafasi kana kwamba ni wapingaji. Alladhina anahumullahu biqauli, hawa ni wale ambao Allah amewakusudia pale aliposema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, ama wale ambao katika nyoyo zao wana upondofu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, basi huwa wao muamala wao na kitabu cha Allah, muamala wao na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huwa wanafuata ma tashabaha minhu, wanazifata zile adilla almutatabiha, wanaziacha adilla muhkama. Ndio utawakuta wanatengeneza misimamo katika dini, na misimamo ile wanaijengea hoja kwenye maandishi ya Qur'an na wanajengea hoja kwenye maandishi ya Sunna, wanajengea hoja kwenye maneno ya Allah na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini
Ingekuwa kwamba aya hizo muradi wake ni huu mtazamo wenu, hizi ibada zenu, ingekuwa wa kwanza mwenye haki kufahamu muradi wa maneno ya Allah ilikuwa ni nyinyi au Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesoma aya hizo, Abu Bakar as-Siddiq amesoma aya hizo radhiallahu anhu warda, Umar al-Faruq, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib wa baqiyatu sahaba radhiallahu ta'ala anhum, waliishi hiyo Qur'ani, wakaisoma hiyo Qur'ani, wakaifanyia kazi hiyo Qur'ani, lakini hakuna mmoja miongoni mwao alitengeneza mtazamo mliokuwa nao nyinyi. Nyinyi mnafanana zaidi na wale wenye kupinga Qur'an na hamfanani na wale wenye kuamini kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa ujumla, hitimisho la watu kama hawa, hawa ni katika akhsaruna al-a'mal alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Wakatoa mfano wanazuoni hawa ka ahli Harura, kama vile makhawarij waliojikusanya katika kitongoji cha Harura, wa Nahrawan, na wale makhawarij waliojikusanya katika vita vya Nahrawan dhidi ya masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa man amila biamalihim alyawm, na kila yule mwenye kufanya matendo kama walioyafanya wale waliokuwa ni wapinzani wa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa wao wanajiita ni Waislamu, pamoja na kuwa wao wanajiita wanaamini Qur'an, pamoja na kuwa wao wanajiita wanaamini sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini biljumla haulai min jumlati al-akhsarina a'malan, hawa pia wapo katika wale ambao watakaopata hasara ya matendo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno yake walipochukuliwa baadhi ya watu au watakapochukuliwa baadhi ya watu siku ya Kiyama, wakawa wanapelekwa katika upande wa kushotoni, upande wa motoni. Akasema alayhi salatu wassalam, ya Rabbi usaihabi usaihabi, hawa ni baadhi ya wafuasi wangu, ni baadhi ya wafuasi wangu. Lakini akaambiwa alayhi salatu wassalam, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe Muhammad hujui kitu gani walichokizusha kwenye dini yako baada ya kuondoka wewe duniani. Akasema alayhi salatu wassalam, suhqan suhqan liman badala ba'di, aangamie aangamie yule ambaye alibadilisha mafundisho ya dini yangu, alibadilisha mafundisho ya sunna yangu, alibadilisha mafundisho ya Uislamu wangu baada ya kuondoka kwangu. Kwa hiyo kwa sababu hawa watu walibadilisha, na walipobadilisha wakawa wanatenda kinyume na vile alivyokuwa anatenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, haulai min jumlati al-akhsarina a'mala, hawa wapo katika jumla ya wale ambao watakuwa na hasara katika matendo ambayo wameyatenda. Ayuha almu'minun, asunfu thalith, kundi la tatu, alladhina afsadu a'malahum birriyai wadayau ahwalahum bilijabi ويلحق بهؤلاء الأصناف كثير، وهم الذين أفنوا زمانهم النفيس في طلب الخسيس. Wanasema ahlul ilm, kundi hili la tatu ni wale ambao waliharibu matendo yao kwa kufanya riaa, wakapoteza hali zao nzuri kwa kujiona. Wanaambatanishwa na hawa watu yale makundi mengine mengi ambao walimaliza umri wao, walimaliza nyakati zao zenye thamani katika kutenda matendo ya ovyo, ambao matendo hayo hata kama atakuwa Muislamu wa kawaida mwenye adna maarifati lilislam, akiyaona matendo yao anahukumu moja kwa moja kwamba haya si matendo ya Waislamu, ila wenyewe huenda wakawa wamekusanyika tena kwa jina la Uislamu, wakijiitikadi wanafanya Uislamu, lakini matendo yao ni khilafu kabisa na vile ambavyo alikuwa akifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawa pia nao wanaingia katika al-akhsarina a'malan, katika wale ambao wenye matendo ya hasara. Katika sura Fatir aya ya nambari 8, Allah tabaraka wa taala anasema, afaman zuyina lahu suu amalihi faraahu hasana, ewe Muhammad, nieleze juu ya yule mtu ambaye kapambiwa ubaya wa matendo yake alafu yeye akayaona ndio matendo mema. Fa inna Allaha yudhillu man yasha, Tambua ewe Muhammad na watu wote wenye kufaa kuambia maneno haya, tambueni kwamba hakika ya Allah mtukufu humpoteza yule aliyemtaka apotee.
Fala tadhhabu nafsuka alaihim hasarat, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
usijitie katika dhiki katika nafsi yako juu ya watu kama hawa. Hawa watu wenyewe wamekhiari upotevu kuliko uongofu, wakachagua dhalala kuliko huda. Nafsi yako isipate huzuni na watu kama hawa. Inna Allaha, hakika ya Allah tabaraka wa taala alayhi, inna Allaha tabaraka wa taala anajua bima yasnaun,
yale ambayo wanayatenda,
na wanayemkosea wanamkosea Allah. Ewe Muhammad, usipate dhiki katika nafsi yako kana kwamba unayekosewa ni wewe. Ikhwan fil iman, katika suratu An-Nahl aya 63 Allah jalla wa ala anasema, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablik, ninaapa kwa jina la Mola wako ewe Muhammad, kwa hakika tuliwapeleka mitume katika nyumati nyingine zilizopita kabla yako. Fazayyana lahum shaitanu a'malahum, sheitani akawapambia matendo yao ya batil, matendo yao ya ovyo, fahuwa waliyuhum alyawm
wala hum adhabun alim.
Leo hii siku ya Kiyama shetani ndio atakayekuwa kiongozi wao, na wao watapata adhabu yenye kuumiza mbele ya Allah jalla wa ala. Aya hii inatuonyesha kwamba kuna wakati shetani huwa anawapambia waumini matendo mabaya, alafu wenyewe wanayaona ni matendo mazuri. Hii ni dalili ya kuonyesha tunatakiwa tu tuna ukaguzi wa matendo yetu kila wakati. Je, shetani amekwisha kuingiza shari zake? Shetani amekwisha kuleta fasadi yake katika yale ambayo tunatenda kwenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala?
Katika suratu Al-Anfal aya 48 Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa qala la ghaliba lakum al-yawma minan nas.
Kumbusha habari hii pale ambapo Makureishi walitoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina kwenda kumpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sheitani akawapambia matendo yao yale, alafu akawaambia la ghaliba lakum al-yawma minan nasi wa inni jarun lakum,
leo hamtaweza kushindwa na Muhammad na kundi lake,
alafu mimi nipo pamoja na nyinyi kwenye uwanja wa mapambano.
Lakini kilichotokea, falamma taraat alfi'atan, makundi mawili yale yalipokutana, nakasa ala aqibaihi, sheitani akarudi nyuma kwa visigino vyake, alafu akawaambia kwamba inni ara ma la tarauna, mimi ninakiona kile ambacho nyinyi hamkioni. Inni akhafu llaha rabbal alamin, mimi ninamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minun, adilla hizi
zinatuonyesha kwamba kuna baadhi ya matendo ambayo tunayatenda sisi tunaona ni matendo mazuri, lakini matendo hayo kwenye mizani ya Allah sio mazuri. Lakini kuna wakati sheitani haridhiki kutuona sisi tukimwabudu Allah ipasavyo, basi huwa anatia chokochoko katika ibada zetu na kutupondolea ibada za asili, kututengenezea mambo ambayo huwa sisi tunayapa umuhimu zaidi mambo hayo kuliko
ibada ya Allah jalla wa ala. Ikhwani fil iman, hizi hali zipo kwa Waislamu sasa hivi
kiasi ambacho ukiangalia kwa umakini na utulivu wa moyo na moyo wa imani unapatwa na simanzi kubwa kutokana na hali wanazoziendea Waislamu katika tasarufati zao, wakidhani kuwa wanafanya dini, hali ya kuwa wanafanya ni kinyume na dini. Alafu kuna baadhi ya watu ruusul qaum, hao wanawatia nguvu katika hizo batil na kuwajengea hoja katika hizo batil, ikaonekana kana kwamba batili hizo ndio imani na ndio dini.
Wewe mja wa Allah utakapokwenda kuwakumbusha ukawaambia, jamani, taqullaha, hii sio dini, haya mnaofanya sio katika mambo ya dini, watakuvamia kwa nguvu zote na kukuonyesha kwamba wewe huna elimu, wewe haufai, wewe ni mtu batili,
wewe unataka kufarikisha Waislamu. Hivi mlionalo hili ni umoja au ni farqa? Kwa sababu umoja ni ule kuwafikiana na haki, hata kama mtu atakuwa ni mmoja peke yake. Lakini kukusanyika katika batili kama hizi, huu mkusanyiko ni mkusanyiko wa kiimani au ni kama vile mkusanyiko wa Kiyahudi?
Tahsabuhum jami'an, ukiwaona unadhani kana kwamba wao ni wamoja, hali ya kuwa wao wa qulubuhum shatta, nyoyo zao zipo tofauti kabisa. Huu si umoja wa kidini. Ayuha almu'minun, ndugu zangu katika imani, Allahu tabaraka wa taala amejalia mwongozo wa dini yake upo katika kitabu chake kitukufu, upo katika sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini kinyume na kitabu cha Allah, kinyume na sunna sahiha za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna dini.
Waman nala aluluma bighairi shaykhin yadhillu an sirati almustaqimi
wataltabisu alulumu alayhi hatta yakuna adalla min thawmata alhakimi fasaddaqa bilbanati ala albanini yuridu bidhaka jannati naimi. Mtu yeyote ambaye anatafuta ilmu pasina mwongozo wa wanawazuoni wa haki, yadhillu ani sirati lmustaqimi, huyo atapotea tu katika njia iliyonyoka. Wataltabisu lulumu alaihi hatta huyo mtu atakanganyikiwa na mambo ya kielimu juu yake mpaka anakuwa mtu huyo adalla min taumata alhakimi,
hatta yakuna anakuwa kapotea zaidi kuliko hata taumata alhakimi. Tasaddaqa bilbanati ala albanini,
huyu taumata alhakimi alikuwa ahmaq mmoja, yeye anapenda sana mambo ya khairat pasina udhibiti wa kiimani na pasina udhibiti wa kielimu. Tasaddaqa bilbanati ala albanin, alitoa sadaka kuwapa vijana mabarobaro, akawapa watoto wa kike, watoto wake wa kike akawatoa sadaka kwa vijana mabarobaro, eti kwa kudhani kwamba ile dhiki wanaoipata vijana kwa kutokuwa na wake, yeye awape faraja kwa kuwaletea watoto wa kike wazini nao.
Yuridu bidhaka jannati naimi, anafanya haya akitaraji kwamba eti atapata pepo yenye neema mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hilo jambo halipo hivyo. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyina Muhammad bin Abdillah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Nakuhusieni pia kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani hakika wenye kumcha Allah ndiyo wenye uhakika wa kunusurika na adhabu ya Allah siku ya Kiyama. Na uchaji wa Allah ni kusalimisha moyo wako na akili zako na tasarufati zako katika matakwa ya Allah jalla jalalu na matakwa mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kufanya maamrisho na kujiepusha na makatazo. Ayuha almu'minun, katika kauli ya Allah tabaraka wa taala, huwa alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yeye Allah ndiyo ambaye kaumba kwenu nyinyi uhai na umauti ili akutahinini ni nani miongoni mwenu atatenda matendo mema. Katika hutuba ya mwanzo nimezungumzia al-akhsarina amala, wale watu ambao wana hasara ya matendo. Hutuba yangu ya pili inaanza na kauli hii ya Allah jalla wa ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ametuweka hapa duniani kama mtihani kwetu, ni nani kati yetu atakuwa ahsanu amala. Anasema al-Imam Fudhail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi, ahsanu amalan ay akhlasuhu wa aswabuhu. Alipoulizwa kuhusiana na ahsanu amalan, al-Imam Fudhail ibn Iyad rahmatullahi ta'ala alayhi akasema akhlasuhu wa aswabuhu, ni yale matendo ambayo ndani yake yana ikhlas, yamefanywa lillahi jalla jalaluhu, na ndani yake yana sawab, yamefanywa kwa mujibu wa mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala rahimahullah, idha kana al-amalu khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, kwa sababu tendo la ibada linapokuwa lina ikhlas, mtendaji ametenda lillahi, lakini hakupatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani yake, lam yuqbal, tendo hilo halikubaliwi mbele ya Allah. Wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan, tendo la ibada likawa limepatia mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tendo hilo likawa halina ikhlas,
Lam yuqbal, hilo pia nalo halikubaliwi, hata yakuna khalisan sawaba. Ili tendo ilikubalike mbele ya Allah jalla waala linahitaji liwe lina ikhlas kwa mtendaji, lakini liwe lina thawab kama vile alivyofundisha au kama vile alivyotenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ikhwani fil iman, inna sa'yakum la shatta, hakika nyinyi matendo yenu yanatofautiana tofautiana. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra, yule ambaye atatoa katika njia ya Allah alafu akawa ni mcha Mungu kwenye utoaji, akasadikisha Qur'ani na Sunna,
huyo tutamfanyia wepesi njia za kheri na tutampa hesabu nyepesi siku ya Kiyama. Wa amma man bakhila wastaghna,
ama yule aliyefanya ubakhili kwenye kutoa katika njia za Allah akajiona amejitosheleza, wakadhaba bilhusna, akakataa mafundisho ya Qur'ani na Sunna,
fasanuyassiruhu lilusra, huyu katika akhira tutampa hesabu mbaya.
Ayuha almu'minun, yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rehma za Allah ziwe juu yake anasema aghaba an-nasi man dhalla at-tariq wa qad qaraba al-manzil. Aghaba an-nas, aghba ni ismu tafdhil ya neno ghabi, na ghabi ni jitu la ovyo sana. Yani ukisema jahil afadhali, ukisema safihi ni afadhali, ghabi ni jitu la ovyo lisiokuwa na mfano. Sasa huyo aghba maana yake ni zaidi ya huyo ughabi. Aghba nnasi man dhalla tariq wa qad qaraba almanzil, ghabii zaidi wa watu, jitu la ovyo zaidi katika watu
ni yule ambaye anapotea njia wakati anaiona nyumba ile pale, yani katoka huko alikotoka kote, kaongoza njia vizuri,
anauona mlango ule pale, anakuja kupotelea hapo. Sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipo kwetu, kitabu cha Allah tunacho mikononi mwetu, tunakisoma usiku na mchana. Sira ya Mtume na masahaba tupo nayo. Inakuwaje Muislamu unapotea hali ya kuwa mwongozo upo nao? Ayuha almu'minun, munasaba wa hutuba yangu, nitakuwa sijafikisha malengo kama sikusema nini kimenisukuma nizungumze hutuba hii. Siku ya Jumatano ya mwezi huu, leo ni tarehe 19 nadhani, kama ni tarehe 19 leo, siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 9, palikuwa pana hafla ya maulidi na hitimisho lake ilikuwa jana tarehe 18 katika moja ya madrasa kubwa za Kariakoo. Na inasikitisha sana, tendo hili linafanywa na watu wa madrasa, si maawamu wa mtaani ambao tutasema wana udhuru wa hamasa, wana udhuru wa hisia, wanapeleka mambo kihisia. Watu wa madrasa ndio wamefanya tendo hili. Siku ya Jumatano asubuhi tumeamka, tumeamshwa na maspika yanapiga kelele kiasi ambacho hata ukisoma Qur'ani hupati utulivu. Na mimi kwangu ninapokaa na sehemu ambayo pana tukio hilo, si pungufu ya mita 100 urefu wa kiwanja cha mpira, lakini ile adha niliyokuwa naipata mimi ambayo nipo mita 100 toka eneo la tukio, sijui wale waliokuwa eneo lile la tukio walikuwa wanapata adha kiasi gani. Tukasema labda zimewekwa CD, baada ya muda itazimwa, lakini kilichokuja kutokea baadaye ilikuwa ni balaa kubwa zaidi kuliko hiyo. Wanaita maulidi ya wanawake. Ikhwani, wallahi wa billahi wa tallahi, leo hii atokee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akutane na madhari yale waliokuwa wanafanya wanawake, billahi alaikum, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aridhii kuadhimisha katika maasi kiasi kile. Basi kufika mida ya saa 5:05 asubuhi, shughuli imeanza. Wanawake, yale maspika yalikuwa yanapiga kelele yale, wamechukua na mikrofoni, wanawake ndio ambao wanasoma, wanaimba, wana Subhana al-Malik al-Quddus, sauti za wanawake. Hivi ni dini gani ambayo inaruhusu wanawake kwenye maspika kama haya? Eti wanasema wanamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hivi ni nani
mwenye ukamilifu wa urujula, mwanamme mwenye ghera kama mwanamme? Maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia adayuthi la yadkhulu aljanna, mwanamme asiyokuwa na wivu haingii peponi. Hivi wewe mwanamme gani unaruhusu mwanamke wake sauti isikike masafa ya zaidi ya mita 200? Mbaya zaidi ni kwamba moving camera zina rekodi lile tukio. Inafikia wakati inapigwa buku, wanawake wanafanya raks, wanakata viuno, wanaleta namna hii. Moving zina rekodi, zinakwenda kutupwa kwenye mitandao ya kijamii. Hivi mfano wa mambo kama haya, mimi mnaeleza fasadi au mnaeleza salaha? Mnaeleza salaha au mnaeleza fasadi? Alafu hafla hii ni ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi mtume wetu amefikia wakati anaadhimishwa kwa dhihaka kama hii? Alafu wanaofanya hivyo ni madarasa. Tena madarasa hii ni madarasa isiyopungua umri wake zaidi ya miaka 80. Katika moja ya madarasa kongwe za mashehe walioacha historia na toka miaka hiyo mpaka leo, madarasa inaitwa kwa jina lile la kongwe.
Tulitaraji madarasa kama hii sasa hivi ianze kututengenezea wanawazuoni, lakini matokeo yake inatutengenezea wakata viuno.
Hawa watoto wakimaliza madarasa hii kwa malezi haya, mnategemea wanakwenda kuwa wanamuziki au mnategemea kuwa ni wanawazuoni? Wakati wa swala unapofika, umma huo watu waliokusanyika, hayya ala salah, hayya ala alfalah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Angalia idadi ya watu waliokusanyika kwenye hiyo hafla na angalia idadi ya watu walioingia msikitini kusali. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-salah, jambo la mwanzo atakalohesabiwa kwalo waja siku ya Kiyama ni swala, baada ya shahada mbili. Na aliyekufa kwenye Uislamu hatuna wasiwasi na shahada zake mbili, kwa maana kwamba ameitikadiwa amekufa kwenye Uislamu, atakachoulizwa cha kwanza ni swala. Mnakusanyika kwenye maasi ya kuvunja swala, alafu mnasema mnamuadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadhimisho gani haya? Ikhwani fil iman, limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi imanun wa islam. Kwa mfano, katika matukio kama matendo kama haya, moyo unayayuka kwa huzuni. Mimi nipo maeneo yale nataraji basi sasa hivi saa 6 watanyamaza, lakini linalokuja saa 6 linakuwa baya zaidi kuliko iliyopita wa saa 5. Unasema labda saa 7 hii watafunga, hawajali adhana wala msikiti. Ikhwani, huu ni Uislamu gani? Halafu kwa nini ni mashehe wenye kupewa dhamana za Uislamu kwa maimamu wa misikiti, viongozi wa dini, viongozi wa BAKWATA, kwa nini nyinyi mnachekelea vitu kama hivi? Kwa nini nyinyi mnasapoti mambo kama haya? Hivi nyinyi mnadhani kwamba hii ni taa? Mnamtii Allah katika matendo haya? Mnamuadhimisha Mtume kwenye matendo haya?
Allahu almusta'an. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khairan.